Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 anasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirisi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Yeye atalinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayemshinda. Amen. Acha Mungu leo avunje hicho kiti alafu akakuketisha kwenye kiti kingine. Katika jina la Yesu aliye hai. Can you prophesy? Can you prophesy? Can you prophesy? Binti simama. You, wewe simama. Wewe simama. Unaitwa nani? Unaitwa Esther, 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 Esther. Sogea, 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 sogea. Hapo saidie maji. Sogea, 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 sogea. Nifuatishe maneno nitakayosema. Kamata. Unajua I see, naona kiti cha enzi cha uganga ndani ya binti huyu. Cha uganga. Unaitwa nani? Esther, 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 Esther. Jina lako la pili unaitwa nani? Faraja. Kwa sababu naona majina mawili. Ila jina moja liko na kiti ndani. Jina moja liko na kiti ndani. Hebu inua mikono yako. Inua mikono yako. Funika macho. Sema, Mungu wangu, kuanzia sasa ninajiondoa. Ninajiondoa kwenye hicho kiti cha kichawi. Hakitakaa kwenye maisha yangu. Wala mimi sio kiti chao. Narudia tena, mimi sio kiti chenu. Narudia tena, mimi sio kiti chenu. Niachie utoke kwenye maisha yangu. Niachie utoke kwenye maisha yangu. Toka kwenye maisha yangu. Mimi sio kiti chenu. Wanaondoka sasa. Hicho kiti kinaondoka.